Bwana Yesu asifiwe. Nataka nione wale wanaosema hakika miezi 12 hii lazima kama vilitimia kwa Simeoni, na mimi ni Simeoni wa leo. Hujanielewa? Nataka nikwambie hivi, kama Mungu alitimiza kwa Simeoni na akamwambia hutakufa mpaka umemuona Yesu Masihi, na mimi natamka asubuhi ya leo ya kwamba lazima maono yetu yatimie. Miezi 12 hii yatimie. Kila ulichokipanga, tutakachokiandika leo, tulichokiandika leo kwenye karatasi zetu, ndiyo dira yetu tutakayoondoka nayo miezi hii 12 na mingine tutakayoongeza. Lazima maono yetu yatimie. Hata kama watu watasema hayawezi kutimia, nataka nikutamkie yatatimia, hata iweje, lazima yatimie. Kuna watu wengine wanasema tutaona kama yatatimia. Si umetangaza huko kanisani, tumesikia katika ulimwengu wa roho umetangaza kwamba yatatimia, tunakwambia hayawezi kutimia. Sasa sikiliza, sikiliza. Wachukue bulldozer, wachukue katapila, wachukue mashine zote za kuzuia, wapange magogo kwa namna anayoweza. Nataka nikwambie ibada hii uliyoingia hii lazima yatimie. Hata kama watapanga magogo, wataweka burudeza, wataweka burudoza namna yoyote, wataweka makatapila. Nataka nikwambie mtu wa Mungu aliyeingia ibada hii, makatapila yatapita yenyewe, yatapita yenyewe, yatapita yenyewe. Wale wabaya, wale maadui watapita wenyewe, watakuwa wakipisha. Sisi watu wa Mungu tunaingia kwa shangwe, tunapita kwa ushindi, hata kama wamejipanga wakazuia kwa namna yote. Sisi nataka nikwambie ipo nguvu ya Mungu ambayo unakwenda kuibeba ibada hii ya leo, isiyo ya kawaida, isiyo ya kawaida, nguvu ya Mungu isiyo ya kawaida, hiyo itakwenda kuondoa vikwazo vyote.